Tuliachana jana. Ulikuwa ni muda ambao tumeachana, nikakimbia kwenda kwenye maombi na mkesha wa viongozi wa CWI kanda ya Mashariki. Tulikuwa na maombi yetu ya masaa 24 na hatimaye asubuhi ya leo nikaamkia kwenye kikao cha kanda yetu ya Mashariki. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikamwomba tu askofu kwamba kwa sababu ya hali halisi nina semina, kwa hiyo ukiona ninatoka naomba uniruhusu. Akasema unaruhusiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nikawaacha wao wanaendelea, mimi niko hapa ili tuendelee kujifunza tena maneno ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Hebu punga mkono hewani. Asante sana. Wangapi ambao tumekuwa nao toka siku ya kwanza mpaka leo? Yaani siku zote hajakosa. Hebu inua mikono juu namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi ni siku ya kwanza leo kuja? Bwana Yesu apewe sifa. Na nikubali kwamba inayo ni semina ya aina yake. Wanaopokea wakipokea, wengine wanaenda moja kwa moja, wanakuja wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatutetea, anatupigania na yeye ni mwaminifu. Asanteni kwa waimbaji wote. Msionifahamu, naitwa Mwalimu Zoel Joseph Bukuku, nimeokoka na mpenda Yesu. Sema amina. Na kwa wale ambao hawakuwepo jana lakini wanataka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ukiandika Zoel Joseph Zoel Bukuku kwenye YouTube, yale mafundisho ya jana yote utayapata, lakini na mafundisho mengine pia utayapata humo. Jina la Bwana libarikiwe. Sijasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunamaliza, yani kama tunamaliza, kesho tunahitimisha tu semina yetu, na Mungu yupo hata leo. Sema amina. Na kesho nitakuja na vitabu karibu vyote ambavyo nimeviandika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Japo wiki hii au siku hizi tano nilikuwa nafundisha kitabu hiki kinaitwa Moyo wa Shukrani.